Ndani ya nafsi yako unafanikiwa kuamini.
In your own soul, you prosper to believe.
Tusomee tena mpaka 14.
Read first again to verse 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If ye shall ask anything in my name, I will do it.
Maana yake mkiomba kwa imani, moyoni mkiwa na hakika, sawa sawa na nilivyowaagiza na sawa sawa nilivyowaamuru,
That means when you pray by faith, in your heart being certain, according to how you commanded, according to how I commanded you,
mkinikiri kwamba mimi ni Bwana na kuamini moyoni kwamba niko hai,
if you confess I'm the Lord and believe in your heart that I'm alive,
mtapata haki zenu.
you shall get your rights.
Sasa unaomba ukiwa umesimama kwa la Mungu.
So you pray, standing by the word of God.
Ni lipi la Mungu?
Which word of God here?
Shetani akuone huyu anajua haki zake.
The devil to see you truly. You know your rights.
Hata humu barabarani humu
Even on the roads,
madereva wanapeleka magari humu,
the drivers are driving the vehicles.
hata askari wanangoja kukuangalia.
Even the policemen are waiting.
Unajua haki zako.
Do you know your rights?
Mwingine anakutoa makosa kweli, lakini akiona unajua haki zako ni zipi.
One will be found, but if he sees you knowing your rights, he'll tell you proceed.
Haleluya.
Hallelujah.
Anauliza maswali kweli, lakini akuona unajua haki zako ni zipi.
He's asking you as a policeman, but to see you knowing your rights.
Ni kweli ofisa wasema hivi na hivi, lakini si hivi na hivi na hivi na hivi.
It's true, officer, you say this and this, but this is how it is and this is how it is.
Sema kwenda.
He'll say, go the way.
Haleluya.
Hallelujah.